العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, tunaendelea na tafsiri ya Qur'an ya Surat Ar-Rum tukafika aya 31 30 31. Faqim wajhaka lid-din hanifa fitrat Allah allati fatara an-nas 'alayha la tabdila li khalqi Allah dhalika ad-din al-qayyim walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Sio munibina ilayhi fattaquhu wa aqimu as-salata wa la takunu min al-mushrikin min alladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a kullu hizbin ladayhim farihun. Tukaendelea kufahamisha ikhtilaf ya maulama. Ikhtilaf ya ulama inaweza kuwa rahma kwetu na pia inaweza kuwa nakma kwetu. Ikiwa ikhtilafu ya maulama ni kati yao ni masikilizano na wanakuwa kitu kimoja, basi kila ile ilmu yao na fikra yao na mawazo yao na ufahamu wao, huwa anafahamu hivi, mwingine anafahamu hivi, lakini wanakaa pahali pamoja, wanafanya mjadala ya kutafuta haki. Mahala popote wakiona haki wanaifuata, na wakiona huyu ufahamu wake ni vingine, ni kinyume cha haki, inaachwa. Na hii ilikuwa ndio nyendo ya masahaba na watu maima salihin. Wangapi walikuwa wanasimama na kitu baadaye akarudi, mlifahamu. Lakini leo sisi tofauti na mfumo wa maulama wetu. Sasa hivi mtu akiganda mahala, basi ikiwa sahihi si sahihi, ikiwa kizuri au kibaya, haya tu yumo tu anang'ang'ania pale pale, na halafu haishii hapa, anamfanya mwenzake ni kafiri, ni mtu ambaye fasiki, ni mtu asio manake hana katika msimamo wa haki na haifai kumfuata katika sala. Na hili jambo jamani, ni jambo la hatari upande wetu, na siku zote tunalisemea hili swala na tunazidi kusisitiza wasiende nyendo wala takunu kalladhina farraqu dina wala takunu min almushrikin alladhi
المشركين من الذين فرقوا دينهم
wala takunu min alladhina sio wala takunu min almushrikina min alladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a kullu hizbin ladayhim farihun.
ولا تكونوا من المشركين من الذين فرقوا
Tusiwe hivyo, tusiwe hivyo, ni hatari. Tunakwenda pabaya sana. Ndio ikawa sisi tunatoa ufahamu au ilmu wale wanaifahamu kwamba hii Qur'ani ni makhluk. Wewe Sheikh Abdullah, darasa nyingi imekupita. Natoa ushahidi katika Qur'ani yenyewe kwamba hakuna dalili hata aya moja maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala vile anavyosema ndani ya Qur'an yeye mwenyewe kwamba hii Qur'ani si makhluk, hakuna hiyo. Na tunatoa na tukafika katika aya ya 52 katika sura Al-A'raf inasema walaqad ji'nahum bikitabin fassalnahu ala ilm. Walaqad ji'nahum bikitabin, jinahum tuliwajia, maana tuliwalekea, fassalnahu tukaiweka kwa njia ya tafsil mbalimbali, ala ilm, kwa njia ya ilmu, Wajhu alistidlal bihi ala huduth alquran thalathatu umur, inaonyesha kwamba hii Quran ni hadith. Hii Quran haikuwepo, imekuja. Ishafahamika. Maanake hii Quran haina sifa ya Mungu, ina sifa ya kuwa madluli sifa.
Imeumbwa ndio sifa
Imeumbwa. Awaluha, kitu cha mwanzo kabisa hii almaji jinahu almaji wa wajhu alistidlal bihi ala huduth alquran thalathatu umur, mambo matatu. Anna almaji bihi naqlun lahu min halin ila hal, kwa sababu almaji ni naql, inakuwa pahali fulani ikaondolewa ikaja pahali fulani. Kitu cha kwanza. Wa huwa mustahil fi alqadim, hii kutolewa pahali fulani halafu ikaja pahali fulani ikafika mpaka ikafika kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka ikafika kwetu, hii nakli inatoka kusa. Hii ni sifa ya makhluq, sio sifa ya khaliq. Inafahamika kama tulivyofahamisha huko nyuma. Thaniha lilikhbar anhu annahu mufassal. Ya pili ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anatupa habari kama hii mufassal, ni kitu imewekwa
Imepambanuliwa.
panuliwa mbali mbali, kama ushahidi tuliozungumzia katika aya nyingine huko nyuma. Thalithuha, ya tatu, anna tafsilahu shay'un nashi'un an ilmihi subhanahu, ile ku
pambanuliwa
nashi'un ilmihi, inatokana na ilmu yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wanashi an shay la budda min an yakuna masbuqan, na kitu kinachokuja unafahamu, hapana budi kina kitu kinatangulia. Kitu kimekuja, kikija kuna kitu kina tangulia.
Tangulia.
Wa qawluhu ta'ala ma nansukh min aya aw nunsiha nati bi khairin minha aw mithliha. Tumezungumzia jana katika sura al-Baqara hiyo. والنسخ huwa al-mahw, nasakh hasa ni kuondoa kitu ukaleta kitu badali yake. أن الله سبحانه وتعالى أخبر عن نسخ بعض آياته ببعض. Katupa habari Allah subhanahu wa ta'ala kwamba aya hii imetolewa hukumu yake, inakuja na hukumu nyingine. Haya yote ni inakuwa ni mabadiliko, au sio? Wa huwa mustahil ala alqadim, hii ni muhali kwa sifa ya alqadim. Maana unajua sifa ya qadim, qadim ni kitu hakina mwanzo. Qadim ni kitu hakina mwanzo, na haiwezekani kwamba hii Qur'ani kwamba haina mwanzo, na ikiwa haina mwanzo itakuwa makhluk, imeumba. Kitu ikiwa maana yake kitu maana yake haina mwanzo, maana yake haina muda. Allah subhanahu wa ta'ala hana muda, ushafahamu? Sasa Allah subhanahu wa ta'ala hana muda, hana wakati alikuwa hayupo akajitokeza, la hasha lillah.
Hatuwezi kuisifu kwamba hii Qur'ani ni qadim.
Hatuwezi kusifu, haiwezekani kwamba ni
Hatuwezi kuisifu tukasema ni qadim.
tunasema ni khaliq maneno.
qadim. Ukisema kama ni qadim inakuwa
Sifa ya dhati ya Allah.
واستحالته فيما إذا كان لفظيا أشد، وقد أثبته جمهور العلماء وفيهم القائلون بقدم القرآن. Na hasa ikiwa lafdhi Quran tunatamka hii lafdhi na vile vile ushahidi shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, unzila fihi alquran, imeteremshwa hii Quran. Shahr Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhan ambayo iliteremshwa Quran, imeteremshwa hii Quran. Na sifa ya kuteremsha ni sifa ya makhluq, huwezi kusema khaliq. Wajhu الاستدلال به أنه منزل, kwamba imeteremshwa hii Quran. Walinzal naqlun min makan ila makan, na kuteremshwa ilikuwa pahali fulani, halafu ikateremshwa ukaja pahali fulani, ndiyo maana ya munazzal. Na hii sisi haiwezekani sifa maanake haiwezekani kwamba ni sifa ya Mwenyezi Mungu. Hii bal madlul sifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na madlul sifa ina imeumbwa sifa. Na khilafu shahidi mwingine, nazala alayka alkitaba bilhaq, nazala alayka alkitaba bilhaq musaddiqan lima bayna yadayhi wa anzala at-taurata wal-injila min qabl. Hii shahidi vile vile katika sura Ali Imran kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ana nazzala alayka alkitaba bilhaq, teremshia hii kitabu, hii maana kitabu nazzala, iteremsha kitabu musaddiqan lima bayna yadayhi wa anzala at-taurata wal-injil min qabl, vile vile kateremsha at-Taurata na al-Injil kabla ya Quran. Wa qawluhu huwa alladhi anzala alayka alkitab minhu ayatun muhkamat, al-aya katika sura Ali Imran. Wa qawluhu wa anzalna ilayka adh-dhikra litubayyana lin-nas ma nuzila ilayhi, maksudi yetu ile inzali ile kuteremsha. Wa qawluhu inna anzalnahu fi laylatin mubarakah, tumeiteremsha maana yake katika siku tukufu Dukhan. Wa fi tanzilihi dalalatun ukhra ala huduthi, na vile vile ayati zote tulizozitaja hapa ni dalili kwamba hadith ilikuwa haipo ikaja. Sasa ina sifa ya nini? Makhluq. Na khilafu vile vile maana ayati za Qur'ani zote zinashuhudia hayo. Wa qawluhu inna nahnu nazzalna dhikra, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, sisi ndiye tumeiteremsha hii dhikra Qur'an na sisi ndiye tutahifadhi. Sasa ikiwa si makhluq ina haja kuhifadhiwa Qur'an. Allah kahifadhi, hawezi kuingia mtu yote akaichezea akabadilisha akaleta nini. Sasa hii kwanza nazzalna ilikuwa pahala ikaja pahala pengine, halafu ikaja inahifadhiwa. Yote hii ni sifa ya Qur'an kwamba ni makhluq. ووجه الاستدلال به أن الله أخبر عنه بأنه محفوظ له. Hapa dalili ya kwamba hii Qur'an makhluq, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala katupa habari kuhusu habari ya Qur'an annahu mahfudhun lahu, hii imehifadhiwa. Allah subhanahu wa ta'ala anahifadhi kuchezewa na watu wabaya. Wala yakunu almahfudh illa mahfudhan, haiwezi kwa kitu kinachohifadhiwa isipokuwa makhluqan. Wala yakunu almahfudh illa makhluqan, haiwezi kuwa kitu kinachohifadhiwa haiwezi kuwa illa Makhluq imeumbwa, kitu kinachohifadhiwa basi imeumbwa bila shaka yote. Liistighnai alqadimi an hifdh alhafidhin, Allah subhanahu wa ta'ala hana haja kuhifadhiwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fahamu? Kama si makhluq haina haja kuhifadhiwa, lakini makhluq ndio ikawa inahifadhiwa. Walidhalika la yajuzu an yuqal hafidha Allahu hayatahu, haifai kabisa kusema Mwenyezi Mungu kaihifadhi uhai wake, jambo ambalo haliwezekani, kwa sababu uhai ya Mwenyezi Mungu ndiyo sifa yake ya kidhati. Lakini Quran ni sifa ya madlulu sifa. Sheikh Abdullah upo? Na kwa hivyo walidhalika la yajuzu an yuqal hafidha Allahu hayatahu au hafadha wujudahu, au Mwenyezi Mungu kahifadhi kupatikana kwake. Allah Subhanahu wa Ta'ala kusema kahifadhi kupatikana kwake, haiwezekani hili jambo, kwa sababu ile uhai wake ndio ni sifa yake ya kidhati. Unafahamu? Kupatikana kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala ni sifa yake ya kidhati. Huwezi kusema Mwenyezi Mungu kahifadhi uhai wake au Allah kahifadhi kupatikana kwake. Jambo hili huwezi kuzungumza. Au qudratahu, au Mwenyezi Mungu kahifadhi uwezo wake, kwa sababu qudratahu ndio yeye, hayatu ndio yeye, wujuda ndio yeye, au basarahu, au kuona kwake, au ilmahu, au kahifadhi ilmu yake. Haiwezekani kabisa hili swala kuzungumza maneno kama haya. Sheikh Rashid upo? Ma'a jawazi an yuqal hafidha Allahu kalamahu, lakini inafaa kusema Mwenyezi Mungu ahifadhi maneno yake haya Qur'an. In qusida bihi al-kalam al-munazzal, ikiwa nakusudiwa hii maneno Mwenyezi Mungu iliyoteremshwa, la al-kalam an-nafsi, sio kalam maneno ya dhati yake mwenyewe, hakuna anayejua maneno yake, hakuna anayejua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini maneno yake hii Qur'ani tunajua kwamba hii Qur'ani maneno ya Mwenyezi Mungu, tunatamka sisi kwa ndimi zetu na ufasaha na maqura na nini. Maneno asli yake ni maneno ya Mwenyezi Mungu, lakini kuna mabadiliko Sheikh. Na maneno ya Mwenyezi Mungu nani anajua? Hajui malaika, hajui mitume, hajui. Maneno ya Mwenyezi Mungu ni kitu kingine. Wewe tufikiri wewe katika fikra yako unasema Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Arrahmanir Rahim. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu, lakini ndivyo hivyo. Haiwezekani. Ukisema tu hivi tayari inafanana na maneno yake, inafanana na waja wake. Haiwezekani jambo hili. Basi kwa hivyo nasema hafidhallahu kalamahu, unaweza kusema Mwenyezi Mungu kahifadhi maneno yake, maana yake Allah kahifadhi maneno yake. Hii Qur'ani maneno ya Mwenyezi Mungu kahifadhi yeye mwenyewe, ikiwa unakusudia Qur'an. Lakini ikiwa unakusudia maneno yake mwenyewe, hakuna anayejua, huwezi kusema hivyo.
Kwa sababu wanafikia watu wataalamu maneno ya Mwenyezi Mungu ni kujipelekea kwamba nafi al-kharas, ni kwamba si bubu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu maneno ya Mwenyezi Mungu kabla ya kuumba mbingu na ardhi na vitu vyote makhluqat yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ana maneno, lakini alikuwa anazungumza na nani? Fahamu? Allah Subhanahu wa Ta'ala mutakallim, lakini alikuwa anazungumza na nani? Kusema kwamba anazungumza tu peke yake Subhanahu wa Ta'ala, basi inatosha kwamba kumsifu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa maneno nafi al-kharas, kuondoa ububu. Allah Subhanahu wa Ta'ala kama mutakallim, Allah Subhanahu wa Ta'ala mutakallim, baada ya kuumba viumbe vyake, ikiwa anasema nao na viumbe vyake alivyoumba malaika, wapelekea mitume, hata Nabii Musa alikuwa anazungumza naye. Lakini hivi wanavyosema watu kwamba maneno ya Mwenyezi Mungu anazungumza kwa lugha ya yule mtume au Kiarabu au mingineo, yote hayo shekhe, ni hatari hili suala. Taweza kumfananisha Allah na kiumbe, na hafanani Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala maneno yake hafanani na viumbe vyake. Ukisikia kama wanazungumza na malaika, malaika yule tushazungumza muda mrefu sana kwamba yeye anapelekea ujumbe, akapeleka, anachukua ujumbe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye mwenyewe yani hapa anafahamu kitu alichotumwa, lakini kuna sauti, kuna hakuna popote utakapokuwa wewe ufikiri utakapofikiria, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala hafanani na viumbe vyake.
Naam.
Inafahamika?
Naam.
فالمراد به المحافظة عن طاعته تعالى أمرا. Huenda ukasema kuna hadithi ya Mtume anasema hifadhillah hifadhillah yahdhaduk. Kuna hadithi ya Mtume inasema mhifadhi Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atapata kukuhifadhi. Si kuna hadithi hiyo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam?
Naam.
Nini maana yake? Ukitazama Allah Subhanahu wa Ta'ala anatakiwa umhifadhi yeye? Hapana, hifadhi maamrisho yake na makatazo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya maneno, kuna maneno mengi yana maana nyingine. Mwamshe, usifumbe macho. Ukifumba macho utalala tu bila kujijua. Weka macho wazi. Unajua Ibilisi anafanya kazi, anapenya Ibilisi, anakuja na watu wake humu darasani, halafu wanampepea, wanapata upepo mtamu kabisa. Huyu ni habari, kumbe anataka kupoteza usije ukasikia haya maneno. Ukisikia utakuwa adui yake, na yeye anatafuta tafuta marafiki, anatafuta wafuasi humu humu. Wanafanya kazi bwana, wafanya masala. Ibilisi anafanya kazi kweli kweli, ana watu wake, ana majeshi. Kwa hivyo tuamke, wakiona tu unakuja kupata kulepe cha usingizi, basi anakutakia usisikie jambo lolote, usipate elimu we. Akija mtu huku nje huku Kunakish katika masaili, huna mahala popote pa kuzungumza. Huna mahala pa kuzungumza popote, inakuwa we ni mateka tu kwake. Mtoto mdogo, kijana mdogo anakuja na kuburuta na kutia mfukoni, una habari, unababaika tu, una la kuzungumza. Lakini ukisikia maneno kama haya, Ibilisi inamuumiza, maanake anataka watu waifanye kazi yake. Unafahamu? Basi anakuja na kipepeo chake, kunafahamu, anakulaza, utafikiri kazi yako. Tena ukiondoka darasani ukiulizwa kimesoma nini leo pale, huna habari maskini. Huna habari, hujui tunazungumza nini, wala hujui tunatoa hoja gani, wala ni watu wako macho ndio hatuendi namna hii. Tahadharini sana, Ibilisi ni adui kwetu. Inafahamika. Na kwa hivyo minhu ayatun muhkimat, na khilafu vile vile asema inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, sisi ndiyo tumeteremsha Qur'an, ndiyo tunahifadhi. Tazama, ukitumia akili ina sifa gani hii Qur'an kwa mujibu ya aya hii? Inna nahnu nazzalna dhikra, sisi tumeteremsha hii Qur'an. Ilikuwa mahala fulani tukaiteremsha tukaiweka pahali fulani, na halafu pamoja na hayo, na ndiyo tunahifadhi hii Qur'an, haiwezi. Sasa sifa hii sifa ya khaliq au sifa ya makhluq?
Makhluq.
ووجه الاستدلال به أن الله أخبر عنه بأنه محفوظ له. Allah subhanahu wa ta'ala katupa habari kwamba hii imehifadhiwa. Allah subhanahu wa ta'ala kahifadhi hii Quran. Wala yakunu almahfudh illa makhluqan, haiwezi kuwa ile kitu kinachohifadhiwa isipokuwa imeumbwa. Liistiqna'i alqadim an hifdhi alhafidhin, lakini qadim hana haja ya kuhifadhiwa. Qadim hana haja kuhifadhiwa. Walidhalika la yajuzu, haifai kabisa kusema inna Allaha hafadha hayatahu au wujudahu au qudratahu au sam'ahu au basarahu au ilmahu, ma jawaz an yuqal hafidha Allahu kalamahu. Inafaa kusema Allah subhanahu wa ta'ala kaihifadhi maneno yake, lakini kwa shurti in qusida bihi alkalam almunazzal, ikiwa nakusudia maneno ya Mwenyezi Mungu hiyo iliyoteremshwa naye ni Quran, la alkalamu nafsi, si maneno yake mwenyewe. Maneno yake mwenyewe hakuna anayejua. Tusidanganyane, hayo yote haya mahala wanaipitia watu hakuna dalili ya kwamba maneno ya Mwenyezi Mungu ndiye hivi na ndivyo anavyosema yeye, na mpaka wale maquraa na nini na haya, hapana. Wa qawluhu ta'ala minhu ayatun muhkamat hunna ummul kitab, katika sura Ali Imran aya 7 asema minhu, katika hii Quran ayatun muhkamat, niko na aya ya ina sifa ya muhkamat. Hunna ummul kitab, ndio mama ya kitabu, asli ya kitabu. Wa ukhra mutashabihat, na kuna aya nyingine yanafanana fanana. Hii ndio sifa ya nini? Sifa ya Qur'an, kwamba Qur'an ina ayat namna mbili, kuna ayat muhkimat na kuna ayat mutashabihat.
Hii darasa ya ayat muhkamat na ayat mutashabihat ni darasa refu sana, na inshallah tutafika biidhnillah, tutaeleza ayat muhkamat ni aya gani na ayat mutashabihat ni ayat gani. Wajhu alistidlal, njia ya kutoa dalili bihi annahu munqasimatun ayatuhu ila qismain, iko wazi maanake na igawa ayati za Qur'ani vifungu viwili, unafahamu, muhkimat wa mutashabihat. Kuna ayat muhkamat na kuna ayat mutashabihat. Wa anna almuhkamat hii muhkamat ndiyo mama, ndiyo asli unaikimbilia. Ay asli, asli maanake ni asli. Ukikwama kwenye mutashabahat unaikimbilia kwenye muhkamat, mishkili yako itakuondokea. Mishkil itaondoka. Lilmushkilat ay المتشابهات يرجع بها إليها في التأويل، أما إلى متشابهات إلى تأويل. آيات متشابهات لازم يأول، لكن محكمات huwezi kuiawil. Yote haya wa huwa mustahil fima kana qadiman, ni muhali kwamba hii Qur'ani iwe sifa ya uqadim, maana yake haikuumbwa. Kuna ayat muhkamat na kuna ayat mutashabihat. Sifa namna haiwezekani kwamba ni qadiman. Fala yajuz an yuqalu inna wujudahu ta'ala ummun lihayati. Huwezi kusema kwamba kupatikana kwa Mwenyezi Mungu ndiyo asli, ndiyo mama ya uhai wake. Huwezi kusema hivi. Sheikh Abdullah upa? Utakosea kusema kupatikana kwa Mwenyezi Mungu ndiyo asli ya uhai wake. Hapana, sifa hiyo huwezi kumsifu Mwenyezi Mungu kwa sifa hiyo.
Sifatu naqis.
Jawabu. Lakini sifa ya Qur'ani unaweza kuisifu kwamba kuna ayat muhkamat na ayat mutashabihat, na ayat muhkamat ndiyo asli, ndiyo asli, ndiyo. Sheikh Abdullah, unafahamu hapa? Hujafahamu? Kwa hivyo utakuta Qur'ani ina sifa ya muhkamat na mutashabihat, kwa hivyo itakuwa ni makhluq.
Naam.
Sheikh Rashid upo? Lakini sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala huwezi kusema ujuduhu asl hayatihi, kupatikana kwa Mwenyezi Mungu ndio asli ya uhai wake. Sheikh, utakosea, haiwezekani hili swala. Au inna hayatahu ummun liqudratihi, au uhai wake ndio asli ya uwezo wake. Hawezi kusema hivyo. Au inna qudratahu ummun liiradati, au uwezo wake ndio mama, ndio asli ya kutaka kwake kitu.
Au nahwi dhalika, mfano nyingi sana. Huwezi kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala sifa hiyo, lakini Qur'an unaipa sifa hiyo. Kwa hivyo Qur'an ni makhluq.
Naam.
Lima yaktadhi hadha alqawl min huduth as-sifat, kutokana na huduthi za sifa. Taala Allahu anhu, Mwenyezi Mungu atukuka na mambo haya. Huwezi kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala kwa sifa namna hiyo, lakini Qur'an unaipa sifa hiyo. Na halafu dalili nyingine katika sura al-Ankabut, bal huwa ayatun bayinatun fi sudur alladhina utul ilm. Bal huwa ayatun, hii Qur'an ni ayat, fi sudur alladhina utul kitab, iko ndani ya vifua vya watu ambayo imehifadhiwa ndani. Hii Qur'an yenyewe Allah kahifadhi ndani ya nyoyo zao. Watu wangapi wanahifadhi Qur'an? Sema wale wanahifadhi Qur'an makhluqin au si makhluqin? Bal huwa ayatun bayinat, wazi kabisa, fi sudur alladhina utul kitab, ndani ya vifua vya watu ambao waliopewa kitabu, hifadhiwa ndani ya vifua. Watu wengi wanahifadhi Qur'an. Kwa hivyo hii dalili ya kwamba makhluq.
Naam.
Wewe Qur'an unahifadhi, unatembea nayo kila mahala, unazungumza, unaisoma, unahifadhi nini? Makhluq si makhluq. Na kwa hivyo wajhu alistidlal bihi anna sudur alulama, vifua vya maulama, haditha imetokeza ilikuwa hawapo hao watu maulama walikuwa hawapo, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akawaumba na akawa chombo cha kuhifadhi hiki kitu. Hebu uniambie kitu kadimu, kuna chombo gani cha kuhifadhiwa? Allah kuna pahala pa kumhifadhi Allah, uhai wa Allah kuna mahala pa kuhifadhi, kudra ya Allah kuna mahala pa kuhifadhi, wujud Allah, kupatikana kwa Allah kuna mahala pa kuhifadhi, lakini Qur'an inahifadhiwa. والحادث لا يكون إلا وعاء للقديم. Na kitu hadith inakuwa ni chombo tu cha qadim, lakini sio kinyewe. Fala yakunu ahad min khalqi llah mahallan li hayati llah, hawezi kuwa kifua cha mtu au alimu yote au kitu chochote ndi chombo cha kuhifadhi uhai wa Mwenyezi Mungu. Inaingia akilini kwa au kudratihi, au uwezo wake. Uwezo wa Mwenyezi Mungu anaweza kuhifadhi kiumbe, au ilmi, au ilmu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inawezekana kuna chombo kwa kuhifadhi, kuna kiumbe cha kuhifadhi? Hapana. Au ujudi, au kupatikana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, iko mahali pa kuhifadhika? Hapana. Au sam'i, au kusikia kwake, au basari, au ay sifatin min sifatihi, au sifa yoyote kutokana na sifa Mwenyezi Mungu, kuna mahali inahifadhika.
Wa inma takunu almakhluqat aw'iyatun limalumat Allah, kitu chochote kilichokuwa kimeumbwa basi inakuwa ni chombo cha kuhifadhi kitu alichokiumba Allah subhanahu wa ta'ala. Liannaha makhluqatun mithluha, kwa sababu imeumbwa naye ni vile vile. Madhali hii Qur'ani imehifadhiwa katika vifua vya watu, inakuwa na sifa ya kuwa makhluq.
Naam.
Wa qawluhu ta'ala bal huwa Qur'anun majid fi lawhin mahfuz. Bal huwa Qur'anun majid, hii Qur'ani ni tukufu mno. Fi lawhin mahfuz, imehifadhiwa huko kwenye lawhi mahfuz. Allah subhanahu wa ta'ala kahifadhi kwenye lawhi mahfuz. Inna lawh makhluq, na hii lawh imeumbwa vile vile, ndio inapata kuhifadhiwa Qur'an. Wal makhluq la yakunu wi'an li ghayri al makhluq, na kitu kilichoumba haiwezi kuwa ni chombo isipokuwa ni chombo cha kitu kilichoumbwa kama hii.
Naam.
Wa Allah subhanahu wa ta'ala kakuumba, kakupa kitu gani cha kukuhifadhi wewe? Sheikh Abdullah, umehifadhiwa na nani?
Mimi mwenyewe.
Lakini wewe unahifadhiwa, una sifa kuhifadhiwa. Ha?
Mimi nahifadhiwa.
Una
Mimi nahifadhiwa Allah.
na nani? Haya, unahifadhiwa na Allah. Lakini hapa ulipo kuna kitu gani kinachokuhifadhi kingine?
Katika maumbile.
Allah subhanahu wa ta'ala kuna vitu vingi kakuumbia wewe uhifadhika kwako. Mfano, Allah subhanahu wa ta'ala katupa sisi dola, katupa serikali hapa. Serikali inafanya kazi gani? Inafanya kazi nyingi, moja kuhifadhi raia. Kweli si kweli?
Naam.
Waelewa, mtu akikupiga unakimbilia kituo cha polisi hapo, au sio? Kituo cha polisi ni nani? Ni nani? Serikali, au sio? Sasa si moja katika kitu kinachokuhifadhi wewe ni nini? Allah subhanahu wa ta'ala kajeka uwepesi kukuhifadhi wewe. Nyingi vitu vingi Allah kakujalia wewe kuhifadhiwa. Moja ni serikali ambayo iko wazi. Sasa serikali imeumbwa haikuumbwa? Si umefahamu? Maana chombo cha kuhifadhi kitu, chombo cha kuhifadhi kitu Allah subhanahu wa ta'ala kajalia kile kitu kinachohifadhi na kile kitu kinachohifadhi wote vinaumbwa.
Naam.
Na hii lawh al-mahfudh, innahu sema nini? Quran majid, bal huwa Quran majid fi lawh mahfudh, na kwa imehifadhiwa kwenye lawh. Lawh imeumbwa na Quran imeumbwa.
Na aya hii inaonyesha wazi kabisa kama Qur'ani makhluq, bal huwa Qur'anun majid, bal huwa Qur'anun majid fi lawhin mahfuz, bal huwa Qur'anun majid. Ukisema laiti kama hii Qur'ani si makhluq, Allah subhanahu wa ta'ala ndisema hivi, bal huwa Qur'anun majid qaimun bil aziz al hamid. Kama si makhluq hii Qur'an, Allah subhanahu wa ta'ala ndisema hivi, bal huwa Qur'anun majid, hii Qur'an tukufu, qaimun, inasimama, bil azizi al hamid. Inasimama kwa al-aziz al-hamid, lakini hapana, bal huwa Qur'anun majid fi lawhin mahfuz au nahu dhalik mimma yadullu ala khilafu. Ayati nyingi inasema wa anzalna ilayka alkitaba bilhaqqi musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitabi wa muhaiminan alayhi, Al-Maida. Asema wa anzalna ilayka alkitab, tumekuteremshia Muhammad hiki kitabu, hii Quran, bilhaq musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitab wa muhaiminan alayhi. Wa wajhu alistidlal annahu athbata kaunuhu masbuqan bighairihi. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii inaonyesha dhahir kama kuna kitabu kingine itangulia hii Qur'an. Vitabu vingine Taurat na Injili imetangulia hiyo Qur'an. Hii Qur'an imekuja mwisho, au sio? Walmasbuq, na kitu kilichokuwa kimetanguliwa, la yakunu illa hadithan, haiwezi kuwa isipokuwa ina sifa ya hadith. Maanake ikilikuwa hakipo kikaja. Hiyo sifa moja. Na sifa ya pili, wa annahu muhaimin, walhaimana dalilun ala anna almuhaimin alayhi hadith. Maanake inaonyesha katika aya hii Mwenyezi Mungu atokee wazi kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala kateremshia hii kitabu musaddiqan lima baina yadayhi min alkitab, kutokana na vitabu. Inaonyesha kama hii Qur'ani imetanguliwa na vitabu vingine kabla ya Qur'an, halafu ikaja hii Qur'an. Inaonyesha kama hii Qur'an ni hadith, ilikuwa haipo halafu ikaja. Sisi tunazungumzia Qur'an, unafahamu? Na halafu ina sifa ya pili, muhaiminan. Maana almuhaimin alhaimana dalilun ala anna almuhaimin alayhi hadith. Maana muhaimin ni kama vinatawala, imedhibiti, ni kuwa ni kitu bora. Maanake hii Qur'ani ni na nini kwa Kiswahili, aina kama inadhibiti ile vitabu vilivyopita nyuma vyote, maanake havifanyi kazi tena mbele ya Qur'an. Sasa ina dalili kama Qur'ani kuna vitabu vimeshuka kabla yake na Qur'ani imekuja baada ya hivi vitabu, kwamba inaonyesha kama ni hadith, ilikuwa haipo ikawepo, na halafu vine
Imetawala.
Imetawala, sadakta, imetawala vitabu vingine. Sasa sifa kama hiyo utaipa sita kwa itakuwaje? Itakuwa qadim? Hapana.
Bas kwa hivyo itakuwa ina sifa alhuduth, ina sifa ya hadith. Katika ushahidi nyingine katika surat al-Isra, wa Qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'ala an-nas ala mukthin wa nazzalnahu tanzila. Wa wajh al-istidlal katika aya hii anna Allah akhbara anhu biannahu mafruqun wal mafruq masnu', maana imefarikishwa mbali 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 mbali, inakuja kwa njia mbali mbali. Wal mafruq masnu', kitu kilichokuwa na inatengenezwa na Allah. Wal masnu' la yakunu illa hadithan, kitu kilichotengenezwa na Allah haiwezi kuwa isipokuwa hadith. Fahadhihi namadhi min al-adillati al-Qur'aniyya ala huduthihi, na hii njia ni moja katika Qur'an kwamba hii sifa Qur'an ni hadith. Wa amma al-adillatu min as-sunnah, amma dalili ya sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam min ar-riwayat, wa inma naqtasir an ma yali. Lakini sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam nyingi, lakini tutahitaji kwa ufupi tu. Anasema Sheikh, akhraj al-Imam Ahmad. Unaona vitabu vya baadhi wanavyoheshimu maimma na wanatolea dalili maimma. Asema akhraj al-Imam Ahmad, akasema al-Imam Ahmad wal-Bukhari na al-Imam al-Bukhari wa Abu Daud na Abu Daud an Sa'id bin Mu'alla qala, akasema kuntu usalli fi al-masjid, nilikuwa mimi nikisali katika msikiti. Hii riwaya kaipokea nani? Imam Ahmad, Imam al-Bukhari, Imam Abu Daud. Na asema kuntu usalli fi al-masjid, nilikuwa nikisali msikitini. Fadaani Rasulullah, akaniita Mtume sallallahu alaihi wasallam. Falam ajibhu, sikumtikia Mtume, maana alikuwa akisali, halafu kaja Mtume kamwita, hakumtikia Mtume. Faqult falam ujibhu, sikumtikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqultu ya Rasulullah, akasema baada ya kumaliza kusali, ya Rasulullah inni kuntu usalli, nilikuwa mimi nikisali. Faqala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, alam yaqul lillah, hakusema Allah subhanahu wa ta'ala, istajibu lillahi walirrasuli idha da'akum, tikieni Allah subhanahu wa ta'ala na mjumbe wake akikuiteni. Thumma qala la uallimannaka suratan hiya a'zamu suwar, mimi nitakufundisha sura ambayo sura tukufu mno fi al-Quran, katika Quran, kabla an takhruj min al-masjid, kabla ya kutoka hapa msikitini. Thumma akhadha biyadi, kisha kanivuta kwa mkono wake. Falamma arada an yakhruj, alipotaka kutoka, qultu lahu, nikamwambia, alam taqul, ukusema la uallimannaka suratan hiya a'zam min suwar al-Quran, maana ukusema mimi nitakufundisha sura ambayo ni adhim mno katika Quran. Qala, akasema alhamdulillah rabbil alamin. Qala, akasema alhamdulillah rabbil alamin hiya as-sab'u al-mathani wal Quran al-azim alladhi utituhu. Sura yenyewe ni hiyo sab'u al-mathani na Quran. Sura nini? Al-Fatiha. Time jamaa imefika. Ya pili katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Hapo wala mwenyekiti bado.
روى الإمام الربيع بن حبيب في مسنده عن أبي عبيدة عن جابر بن زيد عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن رجلا سمع رجلا يقرأ قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Ona katoa ushahidi kutokana na Imam Ahmad na al-Bukhari. Ndio maibadhi utakuta wanawaheshimu maulama wote, wanatoa riwayat kutokana kwao na nini. Na hapa baada kaanza kuwatanguliza nani? Imam Ahmad, Imam al-Bukhari, Abu Daud, si mnaona? Halafu akatoa riwaya nyingine kutokana na maibadhi wenyewe katika Musnad nani? Rabi' bin Habib. Hebu jamani, nendeni mkasome huku katika durusi nyingine katika jamaa ndugu zetu hao. Anaweza kutaja hasa ibadhi kama anasema hivi? Tazama hii insaf, tazama haki katika madhhabi hii. Asije kasema mtu bwana anasifu madhhabi ya ibadhi na nini, atoka nje watu wengine wanazungumza haya, Sheikh anatusifia madhhabi ya ibadhi, anatuvutia. Hapana. Sasa jamani, ikiwa kitu chenye ukweli chenye kuleta umoja, jamaa tusisifu, billah alaikum, tusisifu, tusiwasifu maulama wetu, tusisifu haki, tusisifu ukweli. Mahala popote wajibu wetu sisi kusifu, au sio bwana? روى الإمام الربيع بن حبيب في مسنده عن أبي عبيدة عن جابر بن زيد عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن رجلا سمع رجلا يقرأ قل والله أحد. الإمام الربيع kapokea mpaka ikafika riwaya hii kwa Imam Jabir bin Zaid, kwa sababu riwaya za maibadh thulathia Al-Habib Al-Rabi' bin Habib عن الإمام جابر kutoka na sahaba bas karibu mno, lakini hadithi nyingine huku silsila mbali mpaka ikafika sahaba. Nadhamika.
Naam.
Ana rajulan sami'a rajulan, kuna mtu mmoja kamsikia mtu mmoja yaqra'u qul huwallahu ahad, alikuwa anasoma qul huwallahu ahad mpaka mwisho, wayuraddiduha, kila wakati anairudia rudia. Falamma asbaha ghadan ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam fadhakara dhalika lahu, ilipofika asubuhi basi akamtajia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fakana ar-rajul yataqallalaha, yule alikuwa hii qul wallahu ahad, akamwambia Mtume, msikie mtu anasoma qul wallahu ahad mara kwa mara, qul wallahu ahad mara kwa, kama kwamba yule mtu alikuwa kama anaiona ndogo, anaiona ndogo.
Dogesha.
Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kumjibu, walladhi nafsi biyadi, na apa kwa nafsi yangu yuko mkononi mwake, liannaha la ta'dilu thuluth alquran, hii qul huwallahu ahad ta'dilu thuluth alquran, inakuwa sawa sawa na thuluth ya Quran. Maana Quran mzima ukigawa sehemu tatu, sehemu moja qul huwallahu ahad.
Juzuu 10. Kama kusoma juzuu 10.
Ushafahamu?
Naam.
Halafu anarejea tena hapa Sheikh anatuambia rawa al-Bukhari an Abi Sa'id aidan, kaipokea Imam al-Bukhari kutokana na Abi Sa'id aidan, qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li ashabihi, kuambia masahaba zake, ayajizu ahadukum an yaqra thuluth al-Quran fi layla, anaweza mmoja wenu kusoma thuluth ya Quran kwa usiku mmoja?
Ayajiz.
Kama kushindwa sio?
Ana maanake anashindwa mmoja wenu kusoma Thuluthi ya Qur'an usiku. Fashaqqa dhalika alayhim, ikawa ni mashaka juu yao, wanaona tabu. Waqalu aina yatiq dhalika ya Rasulullah, nani anaweza hayo ya Rasulullah? Faqala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allahu alwahidu as-samad thuluth alquran. Ina maana ukisoma hiyo qul huwallahu ahad basi ni thuluth alquran. Hapa kuna ushahidi fulani ambaye baada hajatoa, tuwe makini katika kuyasikiliza haya. Khalafu rawa al-Imam Ahmad, unaona ihtiramu hiyo, kuhtarim maaima mbalimbali. An Abi Sa'id kadhalika qala bata Qatada bin Na'man yaqra'u al-layla kullahu qul huwallahu ahad. Kapokea Imam Ahmad kwamba huyu Qatada ibn Na'man ilikuwa na yaqra'u al-layla kulla, alikuwa anasoma usiku wa kucha qul huwallahu ahad. Fadhakara dhalika linabii au fadhakara dhalika linabii sallallahu alaihi wasallam, akatajia Mtume sallallahu alaihi wasallam mambo haya. Faqala walladhi nafsi biyadihi innaha lata'dilu nisf alquran. Akaapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kusoma qul huwallahu ahad basi inakuwa sawa sawa na nusu ya Quran au thuluthahu au thuluthi yake. Wa akhraja nahwahu Muslim, na mfano huu akaditoa Imam Muslim wa Tirmidhi min tariq Abi Huraira, kupitia njia ya sahaba Abu Huraira radhiyallahu anhu, wa nahwahu an al-Imam Ahmad wa Tirmidhi wa Nisa'i min tariq Abu Ayyub al-Ansari. Wa qala at-Tirmidhi wa fi al-bab an Abi ad-Darda wa Abi Sa'id wa Qatada bin Na'man wa Abi Huraira wa Anas wa Ibn Umar wa Ibn Mas'ud. وروى مثله الإمام أحمد والنسائي من طريق أبي كعب، والإمام أحمد والنسائي كذلك من طريق أبي مسعود وأم كلثوم بنت عقبة بن أبي معيط مرفوعا. وراه مع مسلم من حديث أبي الدرداء عن النبي صلى الله عليه وسلم. Yote hadithi hii hapa tuliyotaja kwamba hadithi hii imepokea maima mbalimbali. Ya tano, rawa Ahmad wa Muhammad bin Nasr والطبراني بسند صحيح عن معقل بن يسار رضي الله عنه النبي صلى الله عليه وسلم قال: البقرة سنان القرآن وذروته، نزل مع كل آية منها 80 ملكا، واستخرجت الله لا إله إلا هو الحي القيوم من تحت العرش فوصلت بها. Hii katika fadhila ya Qur'ani hii kwamba Imam Ahmad wa Muhammad bin Nasr wa Tabrani wamepokea hadithi kwa عن معقل بن يسار رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، Mtume صلى الله عليه وسلم kasema البقرة سنان القرآن، sema hii البقرة ndio sinan القرآن, maanake sinan kama vile
Sinamu. Sinamu.
Sinamu inajulikana.
Hajulikani.
Sinamu ni kama ile kitu kiko juu, maanake Kama nundu vile ya ngamia nini, maanake ni cheo, ni cheo hicho, ni mifano wa cheo, unafahamu kwamba ina cheo kikubwa sana.
Kama nundu.
Naza maa ayati minha 80 malikan, malaika saa 80 waliteremka, na ndani ya hii Surat al-Baqara, Allahu la ilaha illa huwa al-hayy al-qayyum min tahti al-arsh fawasalat biha, fikisha wale malaika. Maanake yote hii ni cheo wa Qur'an. Kuna malengo hapa inshallah mtajua.
Wajhu al-istidlal bihadhihi al-ahadith, njia hasa ya kupata dalili kutokana na hadithi tuliyotaja hapa ala khalqihi, kwamba hii Qur'ani imeumbwa. Hizi hadithi tulizitaja hii Sheikh Rashid nidhamu ni dalili kwamba hii Qur'ani makhluq, imeumbwa. Anna nasiyatun ala man ba'd a'zam min ba'd wa afdal, na kwa sababu ya aya nyingine kutokana na mnasaba wa kile kitu ni afdal kuliko aya nyingine. Maanake yote Qur'ani sawa sawa, yote Qur'ani sawa sawa, lakini ayati zingine zina mnasaba na kitu kingine inakuwa ni kubwa zaidi. Ishafahamu? Wa anna ba'dahu sinan lisairihi, na wengine ni wa anna ba'dahu kana mafsulan, baadhi yake inakuwa ni inaweka tafsil an ghairihi thumma wasala bihi wa kullu dhalika ghair jaizin ala alqadim. Yote haya haiwezekani kwamba haikuumbwa. Sio inafahamika? Dalili ya hadithi zote hizi ya Mtume na dalili za ayati nyingine inaonyesha dhahiri kama hii Qur'ani haikuumbwa, kama hii Qur'ani imeumbwa, si kwamba hii Qur'ani haikuumbwa, kutokana na dalili za ayati na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na view ya Qur'an, view ya Qur'an. Ala tara annahu la yajuzu tafdhil ba'd sifat Allah ala ba'd. Huwezi kujua ukafikiri wewe kwamba sifa ya Mwenyezi Mungu huwezi kuzifadhilisha juu ya baadhi nyingine. Huwezi kusema uhai wa Mwenyezi Mungu ni bora kuliko kudra ya Mwenyezi Mungu. Huwezi kusema hivyo. Au huwezi kusema kupatikana kwa Mwenyezi Mungu ni bora kuliko uwezo wake, au uwezo wake ni bora kuliko uhai wake, au mambo kama haya kwa Mwenyezi Mungu huwezi kupeleka. Lakini Qur'ani sasa
Umepeleka hiyo.
Ishafahamika? Fala yuqalu inna ilmuhu afdal min qudratihi au al-aks au nyuma, wala yuqalu inna hayatuhu a'zam min sam'ihi, uhai wake ni bora kuliko kusikia kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Hili jambo ni muhali kwa Mwenyezi Mungu. Sifa za Mwenyezi Mungu zote ni sifa zake, huwezi kuifadhilisha sifa hii ni bora kuliko sifa hii. Lakini Qur'ani yuko tafdhili kwa munasaba ya kwa munasaba za ayati zingine. وإذا امتنع ذلك في مجموع الصفات فلأن يمتنع في صفات الواحدة أحرى، فلا يبعض علم الله فيفصل بعضه على بعض. Uwezo Mwenyezi Mungu huwezi kufadhilisha hii bora kuliko hii sifa Mwenyezi Mungu, haiwezekani kabisa. Wala tuja qudratuhu fayuj'alu minha a'zam min, wala uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala huwezi kuizifadhilisha ukaweka hii kwa Mwenyezi Mungu hii ana nyepesi kwake kuliko kitu kingine. Haiwezekani. Allah subhanahu wa ta'ala hakuna kwake, ni sawa sawa tu. Kama la yumkin an yakuna juz'an min sifati mufassala, haiwezekani katika sifa Mwenyezi Mungu ikawa vimeguzwa mbali mbali, ni haiwezekani. Lakini ukitizama Qur'ani ni tufike hapa. Sheikh Abdullah naona alikuwa na swali, lakini hapa wakati imefika Na pengine tunakaribisha maswali ikiwa mtu katika darasa yetu hajafahamu. Hiyo ushahidi ya kwamba hii Qur'ani, ndani ya Qur'ani yenyewe kwamba hii Qur'ani ni makhluk, na dalili vile vile ya Qur'ani ndani ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inaonyesha hii Qur'ani ni makhluk. Huwezi kuipa sifa ya khaliq. Hakuna kitu cha tatu, Sheikh, vitu vyote ni viwili tu, khaliqun wa makhluq, muumbaji na muumbwa. Sasa hili suala haidhuru, tunasema ndugu zetu wanayo ushahidi, na ushahidi huo tunaifahamu mahala wanaposhika, lakini hii Qur'an haiko kule mnaposhika, wanaposhika zetu. Zamani enzi ya masahaba hakuna ikhtilafu hiyo, wao wanaamini masahaba na tabi'in kwamba hii Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu inakuja kwetu, haukuingia katika munakasha ya khaliq na makhluq nini. Haya imekuja baadaye. Maadui wa Uislamu anataka kutumbukiza hili suala ili Waislamu wakhtalifiane, wafarqiane, wabughdiane, wakufurishane.
Na ameweza. Ameweza.
Kwa hivyo tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe umoja na tufahamu malengo na tufahamu ufahamu wa hao watu wanaosema kwamba Qur'ani ni makhluk. Si watu wapotovu hata kidogo, ni watu wana elimu zao, ni watu wana ucha Mungu wao, na watu wanamuogopa sana Mwenyezi Mungu, wanaogopa mahala wanapokwenda, na hoja walionayo ni kali, kwa sababu wewe ukisema tu Qur'ani si makhluk utababaika shekhi, hujui upite wapi. Ikiwa utazungumza utasema hii Qur'ani bwana si makhluk, hii si makhluk, utaipeleka wapi?
Una mahali pa kuiweka.
Utaipeleka kwenye sifa ya kalamu, kwamba kalamu ya Allah si makhluk. Sisi hatuzungumzii huku shekhe, sisi tunazungumzia mbadiliko wa maneno Mwenyezi Mungu ambaye imefika sisi kwetu, na tunaizungumzia ni Qur'ani. Hatuzungumzii maneno ya Mwenyezi Mungu. Maneno ya Mwenyezi Mungu hakuna mtu anayejua. Sheikh Rashid, upo unafahamu? Sisi tunaizungumzia hii Qur'ani hii, na watu wengi wanayapapisha haya kwamba hawa ni watu wapotovu wanasema Qur'ani ni makhluk. Kwa nini? Ushahidi wote huu uliopo utimie akili, utimie ayati za Qur'ani. Hakuna aya hata moja inaizungumzia kwamba hii Qur'ani si makhluk, wala hakuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inaizungumzia kwamba hii Qur'an si makhluk. Na hata akili yako ukiuliza haiwezi kukupa jawabu kwamba hii Qur'ani si makhluk. Inabakia unataka kulete ushindani na kutafuta watu ambaye hawana masomo, hawana Ilmu ya undani unaweza ukawababisha, ukawatia mashikeli, wakakhtilifiana, wakagombana, wakakufishana kwa masala ambayo iko wazi, iko utaalamu, halina ugumu. Na mitihani hii ndio iliwafika Wakristo. Nabii Isa kama nilivyozungumza Shekhi, Nabii Isa hakuja na Ukristo, kaja na Uislamu. Nabii Isa Muislamu, na maadui wa Uislamu ndio wakayatia watu mazonge. Isa kutokana na muujiza ni mtume, na kutokana na muujiza huyu ni Mungu, mtoto wa Mungu, huyu ni mtoto wa Mungu, huyu si makhluk, kutokana na ile muujiza aliyona, au Mungu mwenyewe kajibadilisha na akaja. Unafahamu? Sasa mambo yale yale waliofanyiwa ikapotea huku Uislamu. Sasa maadui wa Uislamu wakatuletea sisi mazonge kama hayo, wakaja wakataka kuja kwenye Quran, makhluq au si makhluq Quran. Lakini alhamdulillah yalitokea mazonge makubwa wakati huo ilipozuka hiyo fitna, ilipozuka hiyo fitna. Lakini kama tulivyosema, lazima sisi tutulie katika suala hii, tutafakar, tusilete mvutano kati yetu. Wakae wewe unasema Qur'an si makhluk, lete ushahidi wako ya kwamba hii Qur'an si makhluk, utapeleka wapi? Hawa washasema Qur'ani ni makhluk na ushahidi wao, au sio? Na ushahidi kama hayo, ukitumia akili, ukitumia Qur'ani yenyewe, ukitumia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, utapeleka wapi? Hii tunaizungumzia Qur'an, sisi hatuzungumzie maneno ya Mwenyezi Mungu nafsi, maneno ya Mwenyezi Mungu nafsi, tusende huku, tunazungumzia hii Qur'ani. Na tushasema mara nyingi kama kuna mabadiliko ndani ya nafsi yako wewe mwenyewe, unaweza kutoka huku ulikotoka, una fikira na mawazo, nataka kuja mie leo kuzungumza mada fulani, utakuja nayo mpaka unafika hapa msikitini, hakuna mtu anayejua, wala ile mipangilio uliyopanga haina harfu, haina sauti, haina maandishi, haina kitu chochote. Unakuja unasimama hapa, wala hakuna mtu anayejua. Lakini baada ya kutamka tu watu wanaanza kujua kwamba leo Sheikh anazungumzia mada fulani. Sasa huwezi kujua wewe kama yale uliyopanga na baada ya kutamka kuna mabadiliko au hamna mabadiliko. Sheikh, nakuuliza, kuna mabadiliko au hamna mabadiliko? Yapo, lakini ni yale yale, au sio? Lakini kuna mabadiliko. Basi ni maneno ya Mwenyezi Mungu, haya ni maneno yake Allah Subhanahu, Qur'an ni maneno yake, sote tunaamini. Lakini sasa ni maneno yake haya tunayozungumza sisi, Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, ndio haya. Haya ni Qur'an, lakini ndio aliyokuwa asli inatokana na Mwenyezi Mungu na maneno yake, haingii akilini. Sasa watu kama hawa wana hoja kama hii, jamani, ni ndugu zenu, msiwadhulumu. Wanatupa elimu, tusiwadhulumu, hawa ni ndugu zetu. Hoja zao ni kali pia, pamoja na kuwa na hoja na nyingi Lakini kaeni nao pamoja. Sijui inanifahamika vizuri. Kaeni pamoja, mtapata elimu. Nyie elimu yenu wao wataipata, na nyinyi elimu yao nyinyi mtaipata, na mahusiano yatakuwa mazuri, mapenzi yatakuwa mazuri, utasikilizana vizuri. Itakuwa hakuna neno la ukafiri kwenda kumtwisha Muislamu mwenzako ukapata majukumu ya balaa ya dhambi huko uendako, kwa sababu hakuna kitu kibaya shekhi kama kumtupia Muislamu mwenzako neno la ukafiri, kwa sababu ufahamu wake ni hiyo. Muogope Mwenyezi Mungu. Inshallah tufike hapa kwa ufupi. Leo tunataraji tupate masuala, lakini naona leo Sheikh Ramadhani hayupo, Sheikh Abdallah katokea dharura tena. Hakuna suala. Ha?
Neno moja tu Sheikh.
Naam.
Sayyidina Jibril alayhi salatu wasalam, hii Qur'an ameipokea vipi? Kwa njia ya wahi au ilham au vipi?
Wajua Sheikh, Mwenyezi Mungu anatuambia wama utitu min alilmi illa qalila. Sisi tunaamini kwamba Jibril kapokea Qur'an kuipeleka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye mwenyewe anajua tu kama kapokea ujumbe kuipeleka kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini kutokana na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala haifanani na kitu chochote. Yeye anafahamu tu, anakuja kuifahamu tu kwamba mimi nimepewa aya fulani ni teremshe kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi. Sasa yeye anakuja anamfundisha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anapokea ya ile Qur'an, mapokezi ambayo anajua yeye mwenyewe. Sisi hatuwezi kujua upokezi namna gani kapokea. Tuamini kwamba ukitaka ukweli, tuamini kwamba wahi inakuja yai ma yuqalu la, anafahamu tu kitu na anaipeleka, na yule anayepelekwa hapo hapo anajua. Ndiyo nikakwambia kuna mbadiliko asli kutokana na Allah subhanahu wa ta'ala. Haiwezekani itokane na Allah subhanahu wa ta'ala hivi hivi tu. Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, mpaka mwisho. Vile kiwa Mwenyezi Mungu anasema hivi, itakuwa tamfananisha na viumbe, naye hafanani Allah subhanahu wa ta'ala na kitu chochote vile. Allah subhanahu wa ta'ala hafanani na kitu kabisa kabisa. Jefahamu hiyo? Naam.
Maana hapa shehe, tunachokiona kwamba Qur'an kufikia sisi imekufikia kulingana na maumbile yetu, kwamba kusikia na kuona.
Allah subhanahu wa ta'ala anatupa kitu kutokana na maumbile yetu. Sisi maumbile yetu ni sauti, maumbile yetu ni harfu, alif ba ta, hizi harfu zinapangwa hizi na Allah subhanahu wa ta'ala ujumbe umetufika sisi kamil kwamba haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, lakini maneno ya Mwenyezi Mungu hafanani na haya tuliyokuwa nayo. Hii Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu, lakini nani anayejua maneno ya Mwenyezi Mungu hasa mwenyewe dhati yake? Na ukisema tu wewe hii Qur'ani ndivyo anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, tayari umeshakosea, umeshaingia kwenye makosa. Kwa hivyo hao wanaisema Qur'ani ni makhluk, Wote ni wanaichunga sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala ni sifa nyingine, sifa ya malaika ni sifa nyingine, sifa ya mtume ni sifa nyingine, sifa ya watu ni sifa nyingine. Huwezi kumpa alim hata akiwa na ilmu kiasi gani, huwezi kumpa sifa ya mtume. Na mtume hata akawa ana sifa aina gani, au malaika ana uwezo na kupewa na Mwenyezi Mungu namna gani, haiwezekani kuwasifu kuchukua sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala hafanani na kitu chochote vile. Inafahamika vizuri. Inshallah kwa naam, tafadhali. اللهم علمنا ما لم نعلم، فهمنا ما لم نفهم، إنك أنت العز وأنت الحكم وأنت على كل شيء قدير. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا ولي سواك يا رب العالمين. اللهم قو وحدتنا واجعل المحبة بيننا وارزقنا من حيث نحتسب من حيث لا نحتسب، واجعل عاقبتنا خيرا مما نحن فيه. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.